Ni matumaini yangu u buheri wa afya mwanamichezo mwenzangu popote ulipo. Karibu tuweze kuyaangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kadha wa kadha ikiwemo dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tuanze kuzitizama taarifa zetu tukianza na takwimu viwanjani. Tunaambiwa star na kinda wa Real Madrid Jude Bellingham anakuwa mchezaji wa kwanza wa Real Madrid kufunga magoli mawili kwenye mchezo wake wa kwanza wa El Clasico dhidi ya Barcelona tangu Pedro Asuaga afanye hivyo mnamo Machi 30, 1947. Na Eddie Nketiah amefunga hat-trick yake ya kwanza ya Premier League na anakuwa Mwingereza wa kwanza kufanya hivyo kwenye shindano hilo na Arsenal tangu Theo Walcott afanye hivyo dhidi ya West Brom mnamo mwezi Mei 2015. Na Harry Kane sasa amefunga hat-trick mbili kwenye michezo yake mitatu iliyopita dimba la nyumbani ligi kuu Bundesliga akiwa na miamba ya Ujerumani Bayern Munich, akipiga hat-trick yake dhidi ya Bochum na akipiga hat-trick nyingine dhidi ya Darmstadt. Na vile vile kufuatia ushindi mzito wa Bayern Munich dhidi ya Darmstadt wa 8-0 umempa clean sheet golikipa Manuel Neuer baada ya kurejea kwenye jeraha lake la goti lililomweka nje muda mrefu tangu Novemba 2022. Vile vile Brentford nao hawajapoteza mchezo katika kila mchezo kwenye michezo yao 13 iliyopita ya Premier League kwenye London Derby, wakishinda michezo 7, wakidraw michezo 6. Naye Bryan Mbeumo sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli 12 katika michezo yake 13 ya Premier League iliyopita, akifunga magoli 8, akipiga assist 4. Na Leon Bailey namba zake kwenye michezo mitatu na Aston Villa iliyopita amefanikiwa kufunga goli dhidi ya West Ham, akifunga goli na kuasisti dhidi ya klabu ya AZ na akipiga assist dhidi ya klabu ya Luton Town. Na pia Evan Ferguson anakuwa kinda wa kwanza chini ya miaka 19 kufunga magoli zaidi ya 10 katika mwaka mmoja kwenye msimu wa Premier League tangu Wayne Rooney afanye hivyo mwaka 2005 akifunga magoli 11. Na Diogo Jota magoli yake 50 ya kwanza kwenye ligi kuu Premier League jinsi alivyoyafunga, akifunga magoli 24 na mguu wa kulia, magoli 18 na mguu wa kushoto na magoli 8 kwa kutumia kichwa. Vile vile ni wachezaji wawili tu wa Kireno waliofunga magoli 50 kwenye ligi kuu Premier League, Cristiano Ronaldo na Diogo Jota. Na pia kumekuwa na magoli 23 yaliyofungwa na wachezaji makinda chini ya umri wa miaka 19 kwenye ligi kuu ya Premier League kwa mwaka huu wa 2023, huku klabu ya Brighton ikitoa magoli 15 kati ya hayo sawa na asilimia 65. Brighton ikifunga magoli 15, Aston Villa ikitoa wachezaji wawili, ikitoa magoli mawili, Leeds mawili na Man United mawili, Burnley ikitoa moja na Chelsea ikitoa goli moja. Naye John McGinn sasa amefunga magoli mengi kwenye michezaji 16 katika mashindano yote msimu huu wa 2023-24, idadi sawa na aliyofunga na Aston Villa katika misimu yake miwili iliyopita ukichanganya kwa pamoja magoli 4. Amekuwa na mwenendo mzuri msimu huu, kila laheri kwake, aendelee kutuburudisha. Naye Hwang Hee-chan amefunga magoli mengi msimu huu wa 2023-24 kuliko alivyowahi kufanya kwenye msimu mwingine wowote wa Premier League. Katika michezo 10 amefanikiwa kufunga magoli 6. Pia ni wachezaji wanne tu waliofunga magoli mawili au zaidi kwenye mchezo wa Premier League kwa zaidi ya mara 4 katika mwaka wa 2023. Callum Wilson akifanya hivyo mara 5, Erling Haaland akifanya hivyo mara 5, Alexander Isak akifanya hivyo mara 4 na Mo Salah akifanya hivyo mara 4, huku wachezaji wawili katika orodha hiyo wakiwa ni wa Newcastle. Na pia Callum Wilson sasa amefunga penalty 16 kati ya 17 kwenye Premier League sawa na asilimia 94. Ni Matty Le Tissier akiwa na asilimia 96 akifunga penalty 25 kati ya 26 alizozipiga, na Danny Murphy akiwa na asilimia 95 akifunga penalty 18 kati ya 19 alizopiga. Ndio wenye uwiano mzuri zaidi kuliko yeye. Vile vile Ushindi waliopata Manchester City pale Old Trafford ni wa 7 chini ya kocha Pep Guardiola, huku pia ikiwa ni kwa mara ya kwanza wakishinda mchezo kwenye uwanja huo kwa magoli kuanzia 3 chini ya kocha huyo Pep Guardiola. Na ni dhidi ya Arsenal pekee ndio Pep Guardiola ameshinda michezo mingi ya ugenini 8 dhidi ya mpinzani mmoja kwenye historia yake ya ukufunzi soka. Na vile vile nikihitimisha na taarifa hii ni kwamba mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland sasa amefunga magoli 20 kwenye michezo yake 23 ya ugenini katika ligi kuu Premier League, akitumia michezo michache zaidi ya ilivyohitajika kuifikia rekodi hiyo kwenye shindano hilo, akiiweka kando rekodi ya Kevin Phillips ya magoli 20 akitumia michezo 28 ya kwanza ya ugenini. Hadi kufikia hapo sina la ziada mwanamichezo mwenzangu kwa leo. Ulikuwa nami captain wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe channel yetu ili tuweze kuendelea kupashana yanayojiri kunako anga la kimichezo kila siku. Asanteni.